Haya ndugu zangu, mje kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya, muda ndo huu, muda umetaradadi, time ndo hii ndugu zangu, vipenzi vyangu, ruhi zangu, msogee eneo la tukio, tuje. Jamani umbea, muda ndo huu, muda umetaradadi, kimbia nginja nginja kia kia. Nacheka kama mazuri. Basi bwana, vipenzi vyangu, kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote basi wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Nikiposti ile video ngawe inakuwa wa kwanza kukufikia. Unasikiliza umbea, mambo yanaenda, mambo yanakuwa pambe, mambo yanakuwa buruburu. Sijui unanielewa? Haya vipenzi vyangu, msogee eneo la tukio. Tuko na Chimama, tuko na Chibaba. Sijui mnanisoma. Tuko na Chimama, tuko na Chibaba. Whozu na mwenzie. Whozu na mwenzie Wema Sepetu. Juzi mlikuwa mnaongea sana, mlijaji sana kwenye mitandao siku ya birthday ya Whozu. Jamani, binadamu mna matatizo gani? Mna shida gani? Mbona mnapenda hasa kufuatilia wenzenu? Mmekaa mibichwa imewasimama hiyo. Macho yamewatoka, masikio kama upaa wa mantilie. Kazi kuna niliu tu kusikiliza wenzenu, mkiyapata mnayajaji vibaya. Mnajaji vibaya ili iweje? Nyinyi wenyewe mna ya kwenu mangapi? Mna kazi ya kuwajaji watu vibaya. Mnajiendekeza vibaya ndugu zangu. Hata kama ndo umbea ndo nini wenzangu, tena mmepitiliza. Afadhali mi kidogo kidogo nina nafuu. Haya ndugu zangu, nimemleta kwenu Chimama na Chibaba. Juzi kati bwana ilikuwa birthday ya nani? Birthday ya Whozu, birthday ya Chibaba. Mwanaume wake Wema, sio mume wake. Basi unaambiwa juzi bwana Whozu ilikuwa birthday yake. Mwenyewe akaona aka so shida zangu. So shida zangu. Nifanye nini? Nifanye birthday yangu nisherekee. Akiambatana na nani? Na mwanamke wake Wema Sepetu. Basi bwana, birthday yangu nifanye vipi? Wakakaa wakashauriana mwenyewe na mpenzi wake, iwe pambe. Huu ni mwezi wa Ramadhani jamani, tunafunga. Waislamu tunafunga mwezi wa Ramadhani, Wakristo wanafunga kwa lazima. Watu wote tuko kwenye ibada. Wote tuko kwenye ibada, watu tunafunga, watu wanafunga huku Ramadhani, huku wengine wanafunga kwa lazima. Sijui mnanisoma. Kwa wote dini mbili zote tumekutana, tuko kwenye ibada. Ushanielewa? Kwa hiyo Whozu akasema, mimi nataka, kwa sababu huu ni mwezi wa ibada, wa mfungo, nataka nifanyeje? Ni nani? Jioni wakati wa kufutari, nifutari na watu tuchanganyike. Ushanielewa? Nifutari na watu tuchanganyike. Sawa sawa. Basi wakaandaa iftari, wakafutari na watu wasiojiweza, wenye uhitaji, watoto yatima, watu wengine ambao waliohudhuria kufutari kama sisi wa kawaida. Hivyo yani. Watu wakajumuika wakafutari, mambo pambe, shughuli kaenda. Ndugu zangu sasa wakaja wanaojua kuongea, kina Mwajuma Juso nini rafiki yangu, mnakuwa kama vibelenge pateni treni za GSLA, sijui GSLA, treni za kwetu, lakini nashindwa hata kuzitamka, jina gumu hatari. Wakaanza kuongea tantalila, we Whozu, we Mkristo, mambo hayo ya kufutari sijui kufanya nini wapi na wapi. We Whozu unamsikiliza sana Wema, Wema anakuendesha, Wema sijui kitu gani gani. We Mkristo unaenda kufutari eti jioni unafanya shughuli yako na kufutari na kwenda kufanyiwa dua na mashehe sijui kitu gani gani unafanyiwa dua sijui unafutari, wewe unaona we Mkristo mambo hayo mambo gani? Wacha wamchambe, wacha waongee, wacha waseme. Wakaongea nakwambia, wakawa wanakwambia wanaongea huko kwenye mitandao wanamchamba. Haya ndugu zangu, nimewapandishia ili nije niwarudi ni wanani. Nyinyi si mmemchamba Whozu na mimi nakuja kuwachamba nyinyi. Haya nyinyi mna nini vichwa kaa vibongo? Mna kitu gani nyinyi? Kwani mtu kutaka kufuturu na watu wasiojiweza inahusiana nini? Waislamu tuko kwenye mfungo wa Ramadhani, Wakristo wanafunga kwa lazima. Wakristo kwani hao hawaftari? Si ikifika jioni nao wanafuturu, wanafungulia. Maana ya kufutari sisi tunaita tu iftari kwa sababu tunapika vyakula ambavyo ni iftari. Lakini Wakristo nao pia ni wanafutari. Hata kafuturu chips, kafuturu ubwabwa, kafuturu maandazi, kafuturu kitu chochote ni iftari. Amefuturu sima, kafuturu sijui maamri, kafuturu chochote tayari, lakini na yeye amefanyaje? Amefungulia jioni, amefutari. Haya, nyie mlokuwa nakwambia, masikio nakwambia yamewasimama, midomo nakwambia imewacharuka, Mnaongea nakwambia kama dalali kitu gani? Mnapiga kampeni Mkristo kufanya mambo kwenda kuombewa madua sijui kwa mashehe. Haya, mbona kuna Waislamu wengine wanaenda kwa mamposa, watu waongei, wamekaa kimya, wamefunga midomo yao na zipu nki. Nyinyi nini mnachoongea ongea ovyo? Kwani wakienda kuombewa dua na mashehe, Mungu tunayemwabudu ni huyu Mungu mmoja tu. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kama Mungu anaabudiwa Mungu mmoja, ameenda kanisani kamwabudu Mungu, kaenda kwa shehe kamwabudu Mungu, kaenda msikitini kamwabudu Mungu. End of the day Mungu wetu ni mmoja. Kitu gani tunachohangaika? Sawa, tumeweka matabaka. Mimi siongelei udini hapa, lakini mlikosea kwa sababu kuna Waislamu wengine wanaenda kwa mamposa, kuna wengine wanaenda wapi, wanaenda wanaombewa huko. Mbona sisi hatusemi? Nyie tena mkatatalika kabisa kikaangoni mnaongea. Kwa nini kafuturu na watu wanafuturisha watu sio mayatima sio wanafutari? Jamani, kumbe nyinyi mabogas, mabichwa yenu ya ovyo. Kumbe nyinyi hamtoi sadaka. Kwani Wakristo waga watoi sadaka? Si wanatoa. Kwa hiyo huwezi kufanya vile kufuturu na yatima au watu wasiojiweza, si sawa. Si sawa tu kama katoa sadaka. Sasa kama katoa sadaka, nyie kinawakorokota nini? Kinawasema nini? Hebu nendeni huko. Tupisheni, mwacheni Whozu wa watu na wema wake. Wenyewe wameamua kufanya jambo lao, jambo limepita, basi hakuna cha ajabu. Cha ajabu hamna, mambo yote ni yale yale. Cha ajabu hamna. Midhar birthday yake imepita, mambo pambe, nginja nginja, kia kia. Basi tulizeni makomo yenu. Nini lakini mnakuwa hivyo? Mnahangaika? Mwenyewe ndio Whozu kaamua na mwanamke wake, nyinyi vipi? Ah, hebu tuacheni. Basi bwana, kingine mkaanza kudiskasi na hizo interview zenu, waandishi wa habari wanafiki, yani wanafiki kuliko hata madamu Mswahili hapo, wananafikiana hatari. Mnapenda unafiki vipi? Unaambiwa wakaanza, oh, nani Wema kuhusu kumzidi sijui miaka sijui Whozu kamzidi miaka, kamzidi na uko chini, kamzidi tu miaka. Sasa mambo mengine yote si wanaendana. Kwa hiyo kitu gani? Alafu nyinyi mnasema kamzidi Whozu miaka 16, Wema anasema amemzidi Whozu. Nyinyi mnasema Wema amemzidi Whozu miaka 15, wakati Wema mwenyewe anasema amemzidi Whozu miaka 6. Haya, miaka 6 kuna ubaya gani? Ila Wema nataka miaka 6 mwenzangu. Haya, miaka 6 kuna ubaya gani? Miaka 6 kuna ubaya gani? Kashasema nimemzidi mwanaume wangu miaka 6, na hata ningemzidi miaka 10, miaka mingapi pambe tu. Au wengine naotembea nao kwa siri msiwajua. Nilo nani mnajuaje? Pengine mwazidi hata miaka 20. Nyinyi waandishi wa habari muache sometimes, muache mapenzi ya watu, maubaya ya watu yaende kama yalivyo. Ng'ombe azeeki maini. Hata kama kamzidi miaka 20, mwenyewe Whozu ndo kashakipenda kibibi chake anacho anatamba nacho. Anapenda zenye mvinyi kitu gani? Mnachojitia shuo. Kamzidi miaka sijui miaka 10, 15, sawa kamzidi miaka 15. Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Mama zenu wazazi huko, baba zenu wazazi huko wanavochepuka huko, wanachepuka na nani? Na visichana vidogodogo huko, nyinyi mnawaona? Si hamuoni? Mbona hamjaji? Mnamjaji Wema na Whozu wa watu, hebu mwacheni. Wenyewe ndo mabaya yao, wamependana mwenyewe Whozu kashasema. Kuhusu Wema kutokuzaa mimi sijali, hainishtui wala haini nini sijui, hainiumizi ubongo. Mpo. Kwa hiyo Wema atazaa kwa mipango ya Mungu, Mungu akipenda atazaa, asipopenda basi, kwa sababu tayari mimi ninaye mtoto. Mpo. Na Wema mwenyewe kashawajibu kuhusu ndoa, mimi sishtuki anayeoa Whozu, akipenda kunioa atanioa, hajapenda basi. Kwa hiyo sishtuki, sishangai wala siogopi. Sijui mnanisoma na kunielewa. Mpo. Mpo ndugu zangu kina Juso. Kwa hiyo vitu vingine mviache viende kama vilivyo. Bibi twiga, bwana mfupi kaa kigoda, wenyewe wameendana hatari pambe sikwambii. Akitaka kumbusu bwana mpaka iname kidogo, wewe uogopi ushtuki. Au mnamuonea nani miongo, mnamuonea choyo jamani Whozu. Hebu mwacheni, acheni ubala watu wazidiane miaka 30, miaka 40, wenyewe ndo wanavyopenda, ndo raha yao. Wengine wanapenda watu wazima, nyie hamjui. Kaka zenu watu wanaotembea nao mishangazi kina mama mdogo huko. Mna habari, mnajua kama kaka zenu wanatembea na mishangazi kina mama mdogo. Hebu mwacheni Wema, mwacheni Whozu, wache watu wa raha zao, wale uba zao, mambo buruburi, mambo rere rere, kwa raha zao. Nyinyi tena endeleeni kukaa kamzidi kamzidi, wewe huyo asokuzidi yuko pengine hapo umekaa tu nyumbani, una bwana, una mume, una chochote. Hali yako banu wathakanu, huna lolote. Habechi ya chede. Bwana ukuletea 200, sijui mume ukuletea 100 ngapi una, kwa sababu ya hela zenu, tabia zenu. Mwenyewe Whozu kapenda tabia ya Wema. Wanaendana. Mwenyewe kashasema tabia yake pambe, tabia yake nzuri, nampenda, ananipenda, tunapendana. Basi maisha yanaenda. Nyie tena ni eka eka kashi kashi kitu gani? Kama wewe Wema ndo mnaenyie. Nyinyi mnamuona kibibi mwenzenu anamuona mtoto yule wa miaka 18. Mpo.
Kwa hiyo tulizeni makomo yenu kina Jusu.